Mahakama ya Kiambu imeamuru aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko azuiliwe rumande katika stesheni ya polisi ya Gigiri hapa Nairobi kwa siku 5 zaidi na kurejeshwa kortini Jumanne ijayo atakapokabiliwa na mashtaka mawili zaidi. Hayo ni kwa mujibu wa hakimu mwandamizi Diana Kabeta.
Ni msafara wa kikosi cha polisi wa DCI na wenzao wa kupambana na ugaidi ukimwasilisha Sonko kotini Kahawa katika gereza kuu la Kamiti. Safari hii ingemfanya mteja wa kwanza kushtakiwa katika koti mpya iliyozinduliwa majuzi kusikiza kesi ya ugaidi. Maafisa hao wasiocheka na watu walitoa maagizo kwamba ni wanahabari na mawakili pekee wangeruhusiwa ndani ya mahakama.
Daily Nation. Kidogo tu, kidogo tu.
Wakili John Khaminwa aliongoza jopo la mawakili wanne wakiwemo Seneta Kipchumba Murkomen kumtetea Sonko. Mawakili hao walipinga vikali hatua ya kesi ya ugaidi kusikizwa leo, wakisema hawakuwa wamepewa wakati wa kutosha kujiandaa.
We come before you with authorities well prepared, well photocopied, well underlined, and if you direct us to write written submissions, we shall do so.
Aidha, walidai kwamba Sonko alikuwa anasulubiwa kwa sababu za kisiasa.
The respondent to be remanded at Gigiri Police Station. He shall be escorted to this court at 2 p.m. after Honorable Atambo's ruling at Kiambu Law Courts.
Baada ya vuta ni kuvute baina ya upande wa mashtaka na ule wa mshtakiwa, hakimu Diana Mochache aliamua Sonko awekwe rumande siku 5 na kurejeshwa kotini Jumanne atakapokabiliwa na kesi mbili tofauti. Atazuiliwa katika stesheni ya polisi ya Gigiri hadi Jumanne. Zainab Ismail, NTV.